Maduka kadhaa yamevunjwa na kuporwa bidhaa wilayani Handeni mkoani Tanga baada ya walinzi saba wa maduka hayo kulishwa nyama yenye sumu, huku watu wawili wakijeruhiwa kwa kukatwa mapanga na majambazi. Kutoka Tanga, Kasim Sonyo anaripoti.
Watu hao saba waliolishwa kitoweo hicho chenye sumu ni wakazi wa Handeni, na hao wawili waliojeruhiwa na majambazi ni wakazi wa kijiji cha Kinkwembe kilichopo wilayani Kilindi. Na hapa majeruhi hao wanamwelezea mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ndiye mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe namna walivyolishwa mishkaki hiyo baada ya kuwatembelea hospitalini hapo, huku mganga mkuu wa hospitali hii akikiri kuwa kweli watu hao wamelishwa sumu.
Sana. Pole sana. Kuja kuwasalimia. Niko na wenzangu.
Yaani kuna watu, kuna baba mmoja alifika pale, yuko na kijana mwenzake wa kazi. Walifika kwenye biashara ile ya Mrimasha. Baadaye wakaomba place ya pale nje kufanyia biashara. Mishkaki miwili. Wakaleta sahani, akawa anaichambulia pale. Akaniambia kula tu haina shida. Akaendelea kutumia. Huyu la nyama ya kurosti. Akawa na gema gema vile iliyokuwepo kilichobaki akampa huyu amalizie. Mheshimiwa huyo.
Kwanza nyama yenyewe ni vipunje vikubwa, unatafuna kwa muda. Sio hizi mishikaki za hapa ambao wanakatakata kidogo kidogo.
Sawa.
Iwaga yule bwana akifika muda fulani kama atakuwa amebakiza yale mishikaki pale anatupa.
Tumegundua tu wamepewa sumu ambayo inafanana sana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tumewapa matibabu yale ya awali, tukaona wanaendelea vizuri.
Kamati ya ulinzi na usalama pia imetembelea maduka kadhaa yaliyovunjwa na kuibwa baadhi ya vifaa baada ya walinzi wake kunyweshwa sumu na kabla ya mkuu wa wilaya kutoa tamko la kuwataka wamiliki wa maduka hayo kuwatumia vijana waliopata mafunzo ya jeshi la akiba. Wamiliki hao wakaanza kuelezea mbinu walizozitumia wahalifu hao.
Na historia uliyopata sasa hivi ni kwamba huyo mtu alikuwa anazunguka na kahawa. Yaani mtu wa kahawa anakuja nyuma, alafu yeye anawapa kahawa. Mwishoni akawa ni marafiki. Akamwambia kuna mshikaki inachomwa pale. Kwa hiyo akarudi tena kwenye mshikaki. Kwenye mshikaki wakawa wanakunywa mshikaki na soda wanapewa. Yaani siku ya mwisho mpaka konyagi wamepewa na mshikaki.
Wale watu wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara kwenye maduka ambao wanaruhusu watu wao vijana kuweza kupata kufanya biashara za jioni kwenye mbele ya maduka yao, wahakikishe wanawafahamu na waweke nao mikataba.
Jeshi la polisi limesema kwa sasa uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea. Nikiripoti kutoka hapa katika hospitali ya wilaya Handeni iliyopo mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.